Tumsifu Yesu Kristu. Watoto mambo, watoto mambo. Ndugu zangu viongozi wote mliopo hapa, wasanii, baba padre, Sister Rosalia, waheshimiwa madiwani, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kuwashukuruni sana kwa kujumuika nami katika siku hii ya leo ambayo ni siku ya kipekee katika maisha yangu, nikimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha aliyonijalia mpaka kufikia katika umri huu wa leo. Lakini pia nimechukua fursa hii siku ya leo kwa kutambua kwamba tupo katika mwezi wa toba, lakini na mimi imekuwa desturi yangu kila mara ninapokuwa na jambo, kuanzia siku ya wapendanao na siku ya harusi yangu nilikuwepo hapa, na siku kama ya leo huwa nazitenga maalum kwa ajili ya kuja kuisherehekea sherehe hiyo pamoja na watoto wa kijiji cha Matumaini, ambayo imekuwa ni sehemu ya maisha yangu, kwa sababu padri mlezi pia hata mimi ananifahamu vyema tangu utoto wangu na ni sehemu ya malezi yake pia. Kwa hiyo nimejisikia faraja kuwepo hapa siku hii ya leo. Nawashukuru sana wote mliojumuika nami kuja kuungana nami katika kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Niwaombe tu kama wanajamii tujenge utamaduni wa kuwakimbilia watu wenye mahitaji. Tumekuwa tukifanya anasa nyingi sana huko. Leo ningeweza kuamua kukodi ukumbi, nikanunua vitu vingi, vyakula vingi, watu wakaa, lakini mwisho wa siku unajiuliza umekuja duniani kwa makusudi gani? Na ndio maana hata keki yangu hapa mkiona imeandikwa maneno ya Kilatini, inasema ni De Populo Servorum. Kwa Kiswahili maana yake ni mtumishi wa watu. Mimi wakati nawaomba kuwa kiongozi wenu hapa, nilikuwa nawaambia kwenye kampeni kwamba nimekuja kwa ajili ya kuwatumikia. Kwa mimi si kiongozi, lakini mimi ni mtumishi. Kiongozi anatoa maelekezo, lakini mtumishi anaweza kaagizwa. Mimi niko tayari kuelekezwa na wenzangu, lakini kwa lengo tu la kusaidia kuleta tija katika uongozi wangu. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwepo siku ya leo. Nimshukuru sana mama yangu mzazi na dada yangu na wote mlionikimbilia siku ya leo. Mmeonyesha upendo mkubwa sana kwangu. Na nimefurahi kuwepo nanyi kipekee kabisa, wasanii mliotoka Dar es Salaam ambao kesho najua mna tamasha lenu, Jux, Ben Pol, Baraka the Prince na MC Pilipili ambao kesho tutaungana pamoja. Na kwa wale ambao kesho mtapata nafasi ya kuja pale Royal Village, tukio la kwanza ambalo tutalianza la ufunguzi ni itakuwa ni nyimbo ya ufunguzi ambayo nitaimba mimi mwenyewe. Kwa hiyo kesho nitaanza kwa kuimba mimi mwenyewe nyimbo ya Kigogo nikishirikiana na Jux na MC Pilipili pamoja na Ben Pol na Baraka the Prince. Kwa wale ambao wanapata nafasi mje kesho muone. Kwa kiufupi ni kwamba nimefarijika sana. Tunaendelea kuombea kwa Mungu Baba Padre pamoja na Sister Rosalia, kwa moyo wenu na masista wote na watu wote ambao mnahudumia watoto hawa. Mungu aendelee kuwajalia upendo, afya na baraka tele katika kuifanya kazi hii. Na mimi kama mbunge wa eneo hili, lakini kama kiongozi pia, naahidi kuwapa ushirikiano wa kutosha katika kukabiliana na majukumu mbalimbali. Nafahamu kabisa kwamba mnatumia fedha nyingi hapa na sasa wafadhili sio wengi sana, kwa lazima sisi